Kwa upande wangu, mada inayosema kwamba kushindwa kwa vijana kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa, je, inasababishwa na mfumo au ni kujitambua kwa vijana? Mimi kwa upande wangu naona kabisa kwamba mfumo ndo chanzo kikubwa cha vijana kushindwa kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Vijana wamekuwa wakibanwa na mfumo. Mfumo wa taifa hili umeonekana kwamba ni mfumo ambao unalenga watu fulani tu. Walioko kwenye system ndo wale wale watakaoendelea kuwepo kwenye system vizazi na vizazi. Wakitoka waliopo wanaachia watoto wao, watoto wao wanaachia wajukuu wao. Huo ndo mfumo wa taifa letu. Hivyo siku hizi mpaka vijana sasa inafikia hatua kwamba inafikia hatua wakati wa uchaguzi, kijana na vijana wengi wakati wa uchaguzi hawaendai kupiga kura, kama umefuatilia hilo swala. Kwa nini? Kwa sababu vijana wanaona kwamba hata ukienda kupiga kura yako, ambao wataingia madarakani ni wale wale. Kwa hiyo vijana wanaona kabisa kwamba mfumo ambao upo nchini kwetu bado ni mbovu. Hivyo vijana sasa inabidi tuanze sasa kujanjaruka, tusibezi kwenye haya mambo ambayo hayana umuhimu wote kwa taifa letu. Tusibezi kwenye kubeti, tusibezi kwenye kuangalia mipira na kushabikia mipira. Kwani naomba kabla ya kuendelea ni nukuu maneno ya Mwalimu Nyerere. Alisema kwamba tunataka kuona katika taifa hili vijana wenye ujasiri na kujiamini, si vijana wakina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupinga mifumo ya kijamii ambayo haileti maendeleo katika jamii. Vijana wa Tanzania wanatakiwa kuwa wale ambao wanajiamini, vijana ambao wanaweza kufuatilia mwenendo wa nchi na kuweza kupinga ile mifumo ambayo haileti maendeleo katika jamii. Lakini vijana wa sasa hivi ndo tumebaki sasa sisi ambao ndo machawa sasa wakina ndio bwana mkubwa, kwamba lolote linalofanyika kwenye nchi tunaitika tu, tunaitika tu. Ndio maana katika nchi yetu sasa hivi imeonekana ili ufanikiwe katika jambo fulani basi inabidi uwe upande fulani. Lakini kwa nini mfumo ambao uko katika nchi yetu kwa sasa unaonekana kuwa mbovu, wakati mfumo huu huu ndo ulituletea uhuru katika chama tawala na ndo ulikuwepo baada ya uhuru? Hii ni sababu inasababishwa na watu ambao wako madarakani. Watu ambao wako madarakani, watu hawa wameshindwa kuleta maendeleo katika taifa, hivyo kufanya vijana waone kwamba mfumo uliopo katika taifa letu ni mbovu. Ukiangalia, lakini pia taifa hili inabidi liangalie katika katiba. Katiba ya nchi yetu bado ina mapungufu. Kama mwenyekiti wa NEC anachaguliwa na rais ambaye yuko kwenye chama fulani, na tunategemea mwenyekiti huyo huyo ndo aje kutangaza matokeo ya uchaguzi ujao, kama chama kingine kitashinda, hivi unadhani mwenyekiti huyo atakuja kutangaza matokeo ya chama kingine kushinda? Hiyo ni swala ambayo haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kwamba ni mfumo wa jamii wa taifa ndo unasababisha vijana wasiweze kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa.